Halo mtazamaji wa channel ya ENG Technology, karibu tena siku ya leo kwa mfumo mwingine ambao ni Examination Result Processing System. Ni mfumo wa kuchakata matokeo ya shule kwa shule za sekondari. Version ya shule za primary inakuja, lakini kwa sasa huu ni kwa ajili ya shule za sekondari, na kama hapo unavyoweza kuona jina la shule litaonekana hapa, kwa maana kwamba mfumo utakuwa customized kulingana na shule husika na masomo ambayo shule husika wanasoma. Kwa hiyo hii presentation ya leo utaona ni kulingana na shule kama hii shule kama inavyoonekana hapa. Sasa ukilogin kwenye mfumo huu ndani interface yake inaonekana kama hapa inavyoonekana. Inazo batani nyingi, lakini ni rahisi sana kutumia kwa sababu sio kila button inatumika kila mara. Ukiangalia upande huu wa huku kuna button kama classes. Hii inaonyesha madarasa yote, vidato vyote vya shule husika. Lakini hapa kuna list ya masomo. Hii list ya masomo ni kulingana na shule husika, kwa maana kwamba haya masomo hii ni kutegemeana na shule husika. Kwa maana kwamba shule nyingine unaweza kukuta masomo kama haya mengine hayapo au mengine yameongezeka. Lakini pia hapa kuna examination list, kuna orodha ya mitihani. Hii mitihani tumeipa majina ili kusudi kuweza kutofautisha matokeo ya mtihani fulani na mtihani fulani. Lakini hapa kuna grading system kuonyesha kwamba katika shule husika grade A inaanzia ngapi mpaka ngapi, B na kuendelea. Lakini hapa pia kuna behavior categories, behaviors categories. Kuna kulingana na shule na shule, hizi ni categories za behavior kwa shule hii. Lakini pia hapa kuna behaviors grades. Hapa kuna kwamba mwanafunzi akiwa amepata ana A katika behavior fulani, ina maana huyo tabia yake ni nzuri sana, very good. Then na B na C kadhalika kadhalika kote huko. Sasa ukiangalia hizi batani zote hizi hapa zinazoonekana hapa, hizi zinasetiwa mwanzoni kabisa mwa matumizi ya mfumo, kwa maana kwamba hazitahusika tena baada ya programa kuseti hizo setting kwenye mfumo. Hizi batani hazitumiki tena. Hizi zinatumika tu wewe ukitaka kuangalia kuona classes za shule husika, shule hiyo husika, una kliki unaangalia, lakini hazina operation yoyote hapa kwa mtumiaji. Lakini pia kuna batani kama hii hapa, study years. Hii batani hii inatumika mara moja tu kwa mwaka. Kila mwaka wa masomo unapoanza ndipo unausajili huo mwaka wa masomo hapa kwenye hii batani. Unasajili mwaka wa masomo kwa kama hivyo unavyoona kwamba mwaka 2024 ndio active year, active year. Lakini utakapoingiza mwaka mwingine hapa ukauregister, tayari huu mwaka unakuwa active, then huu wa nyuma 2024 unakuwa inactive. Kwa sababu hii mwaka wa masomo unakuwa active mwaka mmoja ambao ndo current year. Lakini pia ukiangalia utaona kuna button zingine hapa kama ya user account. Kama mtumiaji anataka kubadilisha username yake na password yake, anaingia hapa kwenye hii button. Lakini pia kuna hii ya button ya class streams. Hii class streams naye ni mikondo katika kila darasa. Utaona form 1 kuna mkondo A mpaka mkondo H. Sasa hizi ni settings tu. Kulingana na idadi ya wanafunzi katika mwaka husika, wanaweza wasifike mpaka mkondo H wakaishia mkondo D au mkondo E, whatever. Nayo hii ni button ambayo haitumiki kila mara. Ni imesetiwa hapa, hakuna hata option ya kuongeza kwa sababu hivi vilivyosetiwa hapa tumeseti in advance, kwamba mpaka wanafunzi wawe wengi kiasi cha kufikisha mkondo H ndipo utahitajika kuongeza mkondo katika darasa. Lakini pia sasa hizi button zilizobaki hizi ndizo ambazo sasa zinakuwa zikitumika. Hizi button hizi ndio button ambazo zinakuwa zinatumika. Kwa hiyo unaona jinsi gani mfumo huu pamoja na kwamba unaonekana na button nyingi, lakini button zinazo operate frequently ni chache. Lakini pia kuna button hii hapa ya close and open school date. Hii button tunaitumia kuseti tarehe ya kufungua Ya kufunga shule na kufungua shule. Tunaona kwamba matokeo ya report form ya mwanafunzi huwa inaonyeshaga pia na tarehe ya kufunga shule na tarehe ya kufungua shule. Hasa hizo tarehe unaziseti hapa wakati wa kuchakata matokeo ili kusudi ripoti ya mwanafunzi ikachukue katika ile tarehe ambayo umeiseti, tarehe ya kufungua na ya kufunga. Hizo zinasetiwa hapa. Lakini ukiachana na hizo batani, batani hii hapa juu ya kwanza student list inaonyesha list ya wanafunzi. Wanafunzi wote utawaona hapa katika miaka yote utawaona wanafunzi hapa. Lakini hapa hapa kuna batani hizi mbili, hii hapa na hii za kusajili wanafunzi. Batani hizi, hii hapa inasajili mwanafunzi mmoja mmoja, ambapo una specify kama zinavyoonekana hapo, afu una register. Hii inasajili mwanafunzi mmoja mmoja. Lakini kuna hii button ya pili hapa ambayo ina register wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Ukiklik hii button inakufungulia form ambayo hiyo form utajaza details za wanafunzi ambao wanawasajili katika mwaka husika kwa kidato, kwa amini katika mwaka husika wanawasajili wanafunzi. Hapo hatuja specify level ya elimu. Hapa tunasajili tu wanafunzi. Ukishasajili ukajaza hapo, una register hapa, then ya wanafunzi wanaingizwa kwenye database. Lakini hii ni form tu, nikiexit au nikienda home inakuwa haijasave chochote. Lakini pia hapo kuna button ambayo inasema students class level. Hii students class level inaonyesha ndo button ambayo tunaitumia sisi kuspecify levels kwa wanafunzi. Mwanafunzi akisajiliwa utahitaji umuonyeshe kwamba mwanafunzi ni wa form 1, huyu ni wa form 2, huyu ni wa form 3. Ndio hapa tunapofanya hilo zoezi. Sasa hapa kuna utawaona wanafunzi wote na levels zao, lakini ukitaka kuregister student kwenye level fulani una click hii button register study year level of student, itakufungukia fomu nyingine ambayo hii fomu inaonyesha study year. Utachagua mwaka wa masomo, then utajaza details zingine hapo, afu utaenda next. Taratibu zingine itakuonyesha kwenye next form. Sasa kwa sababu leo tunafanya introduction tu, nitaonyesha kwenye video inayofuata, nitaonyesha step by step namna mfumo huu unavyotumika na ndipo tutakapopitia kwenye hivi vitu vyote. Sasa ukitoka hapo kuna hii button nyingine hapa, kuna hii button nyingine hapa ya class stream assignment. Ukitaka kuwa assign hawa wanafunzi kwenye stream, kwa mfano form 1 tayari hapa tuna form 3, wanafunzi wa form 3, lakini kuna stream FG. Sasa haziingia automatic. Ukimsajili tu mwanafunzi, wanafunzi wote wataonekana, wanafunzi wote 468 wote hawa ni wanafunzi hawana stream. Sasa kuwa assign kwenye streams, unagonga hapa kwenye hii button hapa, then unachagua academic year, then unachagua stream ambayo unataka uassign class, then stream ambayo unataka uassign wanafunzi, then unaendelea. Tutaona kwenye video inayofuata. Sasa usisahau subscribe, share, like, subscribe ili kuona video inayofuata ambayo itaonyesha demonstration ya step by step namna mfumo huu unavyotumika na namna unavyorahisisha kazi. Sasa ukitoka hapo kuna hapa kwenye students behaviors. Ili kwenye report form ya mwanafunzi ionyeshe tabia ya mwanafunzi, ni lazima utakuja kuziassign hizo behaviors hapa kwa wanafunzi. Kwa mfano ukiingia hapa ukachagua mwaka wa masomo, ukachagua kwa mfano wanafunzi wa form 3, ukachagua stream hii tumecategorize kwenye stream wise kwa sababu mwalimu wa darasa fulani ndo anajua tabia ya wanafunzi husika. Kwa hiyo ukichagua wanafunzi wa stream B ukasema open, itakufungulia wale wanafunzi tu wa stream B, then unaweza uka specify hapa kwamba huyu ana B kwenye cleanness, huyu ana C kwenye cooperation, cooperative. Unajaza hivyo, then una save. Ukisave unakuwa umewaassign hawa wanafunzi behaviors. Hata baadaye ukicheck report form inakuwa zinaonekana na hizo behavior. Ukitoka hapo kuna hii ya kuprepare result entry sheet, ambayo hii pia na yenyewe ni ili wanafunzi wa matokeo yao yarekodiwe, kwa sababu hii ndio sasa iliyobeba dhima ya system. Kuanzia batani hii hapa mpaka hapa chini ndio zilizobeba dhima ya system nzima.
Ili kusudi kwamba wanafunzi waweze kurekodi matokeo yao, lazima uandae hiyo shiti ya kuingiza matokeo yao, na hiyo unaitengenezea hapa. Sasa hii na yenyewe nitaonyesha kwenye video inayofuata, kwa sababu kwa mfano hapo nitaeleza single exam inakoje, multiple exam ikoje, then nitaonyesha namna inavyotengeneza hiyo shiti, alafu kukupa room sasa ya wewe kuingiza matokeo kwa wanafunzi. Matokeo ya wanafunzi yanaingiziwa hapa. Ukienda hapa kwenye examination results entry, ukaja kuna kuchagua single exam na multiple exam, ambao video inayofuata nitaeleza tofauti ya single exam na multiple exam. Sasa ni kwa mfano nikichagua single exam nikaenda next, then nitachagua mwaka wa masomo, alafu hapa nitachagua kidato, then nitachagua semester, baada hapo nitachagua mtihani husika ambao na yenyewe nitaeleza vizuri kwenye video inayofuata. Alafu unachagua na somo hapa. Ukichagua na somo hapa, automatically system inaenda kuvuta wanafunzi wote wa form 3, inaenda kuvuta wanafunzi wote wa form 3, alafu inakupa room ya kuingiza marks. Sasa haya ni matokeo ambayo yamekwisha kujazwa. Hapa hapa ndipo unapoweza kuedit. Kwa mfano kama huyu hakuwa na marks za hili somo la civics kwenye mtihani huu wa mid term ya pili, mid term ya pili ambayo ni mid term katika temu ya pili, mtihani ule wa mwezi wa 9. Kwa hapa nikijaza marks yake hapa nikasave, nitakuwa ime update detail ya huyu kwa hili somo. Kwa hapa hapa ndipo tunapo edit na hapa hapa ndipo tunapoingiza marks mpya. Kwa hiyo utaingiza, utaona eneo tu moja la kuweka marks za somo hilo husika tu, then ukishamaliza kurekodi unaenda back, unachagua somo lingine, unachagua somo lingine, unaenda next na kunajaza vile vile. Hivyo ndo namna ambavyo marks zinaingizwa. Sasa ukiangalia baada ya marks kuingizwa, niende haraka haraka kwenye eneo la report. Maana video inayofuata ndo tutaonyesha kila kitu kuhusiana na mfumo na namna ambavyo unarahisisha kazi. Sasa mfumo ukimaliza hapo, unapokuwa umejaza matokeo marks za masomo labda mawili matatu, alafu baada ya siku kadhaa kupita ukataka kuendelea kujaza marks zingine, ukawa hukumbuki kwamba uliishia somo gani, unakuja hapa kwenye preview entry. Kwenye preview entry utachagua mwaka, then utachagua kidato, alafu utachagua stemu, alafu utachagua na mtihani. Kwa mfano hapa nikasema midterm 2, nikasema preview, inaenda inanivutia ile entry, inanivutia ile ripoti ya masomo ambayo yamekwisha ingizwa marks. Kwa hiyo utaona hapa, kumbe masomo yote haya yalishaingizwa marks. Kwa hapa ni una preview ili ukitaka kujua kwamba uliishia wapi, una preview. Na kumbuka hii nilitangulia kusema kwenye video iliyopita kwamba hii ni runtime report au runtime au real time report. Kwa maana kwamba hata kama ikitokea umefuta kitu hapa, ukienda home uka generate inavuta upya. Kwa hiyo nikienda home ina maana nimerudi back, nimekwisha ku preview, naendelea kufanya data entry za masomo mengine. Baada ya zoezi la kuingiza hivyo, unakuja hapa kwenye report. Hapa ndipo ambapo utaona jinsi huu mfumo unavyo operate na jinsi ambavyo unarahisisha kazi kwa kiwango kikubwa. Ukiangalia ripoti zote za huu mfumo zinakuwa zinarekodiwa hapa kwenye reports. Ukiangalia hapa utaona hamna kitu chochote kwenye hii folder. Kwa hiyo kama hamna kitu chochote, tukirudi hapa tumechagua ripoti, tukasema ripoti kwa mwaka 2024, nataka ripoti ya form 3, temu ya pili, mtihani wa anyo. Nikigenerate, ina generate report hapa, inaendelea kugenerate report, then inakuletea report kama inavyoonekana hapa, na summary hapa juu kabisa kuonyesha kwamba wasichana, jumla ya wasichana waliosajiliwa kwa kidato hiki cha tatu ni kwa 2024 ni wasichana 201. Alafu wavulana ni hao, jumla ni hao. Lakini itakuonyesha waliopata division 1 kwa wasichana na wavulana. Kwa hiyo unaweza kuona hapa summary jinsi inavyoonekana. Alafu huku chini sasa ndipo unaona matokeo ya hawa wanafunzi, matokeo yote ya wanafunzi wote, na nakuonyesha imefanya total kwa masomo yote, imetafuta average, mfumo wenyewe umetafuta average grade, then umetafuta Umetafuta division point kuonyesha ni point na point ngapi, lakini pia na division yenyewe, alafu na ranki. Umepanga mwanafunzi wa kwanza mpaka wa mwisho, mwanafunzi wa kwanza mpaka wa mwisho, mfumo wenyewe umefanya. Then hii inaweza kuiexport kwenye PDF. Nikitaka kuiexport kwenye PDF nagonga hapa, nikigonga hapa pap, ina export. Ikiexport tayari hii ripoti inakuwa imeseviwa kama PDF kwenye lile folder nililoonyesha pale mwanzo. Ukiingia hapa ukaja hapa kwenye ripoti, utaiona ripoti yako imetokea hapa. Ukiifungua utaona ripoti kama inavyoonekana hivi kwa urahisi kabisa. Yaani wewe kilichobaki ni wewe kuprint ripoti yako, then una print ripoti yako, alafu unaenda kwenye presentation au unakwenda kubandika wanafunzi wajionee matokeo yao. Hivyo ndo namna ambavyo mfumo unarahisisha kazi kwa kiwango kikubwa. Lakini ukiachana na hiyo, twende hapa home, iko ripoti form. Sasa baada ya matokeo kukamilika, unahitaji kugenerate report form. Unahitaji kugenerate report form. Ukija hapo kwenye report form, una select mwaka wa masomo, then unachagua kidato, unachagua temu, then unachagua annual, I mean unachagua examination type, then una generate. Sasa mfumo huu una generate hawa wanafunzi wako 468, ina generate ripoti za wanafunzi hawa wote. Ni namna gani mfumo huu unarahisisha kazi kwa kiwango kikubwa. Yaani hili zoezi kama unavyoona jinsi ambavyo hapa system inaendelea kufanya kazi, inaendelea kurani. System inaendelea kurani. Unaweza ukaimagine hii kazi ungeweza kuifanya kwa kichwa, ukaifanya kwa kutumia akili yako tu mwenyewe, jinsi ambavyo ungetumia muda mrefu au jinsi ambavyo ungekuwa na kazi ngumu ya kufanya. Sasa system yenyewe inachakata hapo, inatengeneza hizo report form. Namna ambavyo hii system inarahisisha kazi kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia ni rahisi sana kutumia. Hapa hutakiwi uguse chochote, hutakiwi ufanye chochote, maana hapa system ina operate, inatengeneza hizo ripoti za wanafunzi. Ukumbuke wanafunzi wako 468 na utaziona ripoti zao za wanafunzi wote zikiwa zimejipanga, wanafunzi wa kwanza mpaka wa mwisho. Ni namna gani ambavyo system hii inarahisisha kazi kwa kiwango kikubwa, na utazipata sehemu moja kama PDF file. Wewe kilichobaki ni kwenda kuprinti, then walimu wako kusaini na kugawanya kwa wanafunzi basi. Na ina arrange, inapanga, haikosei. Matokeo ya mwanafunzi husika yanavutwa kwenye report form yake kama jinsi yanavyoonekana, haitachanganya mwanafunzi na mwanafunzi. Hii system inarahisisha kazi sana. Sasa wakati system inaendelea ku generate hizo ripoti, kuna vitu kama 10 ambavyo huu mfumo unafanya kwa haraka haraka nikutajie. Kitu cha kwanza, mfumo huu unarahisisha sana kazi ya uchakataji wa matokeo. Lakini pia mfumo huu unarahisisha sana ni rahisi sana kutumia. Mfumo huu ni rahisi sana kutumia. Kama jinsi ulivyoona kwa haraka haraka nimekupitisha kwenye hizo button zote, unaona jinsi ambavyo mfumo ni rahisi kutumia. Lakini pia mfumo huu unahifadhi ripoti zote za matokeo ya nyuma. Unaweza ukapata matokeo ya mwaka 2020, 2022 kama yalikuwepo matokeo, utapata ripoti zao nyuma zote. Inahifadhi, haipotezi data hata moja. Lakini pia mfumo huu unakuwezesha kusearch ripoti za nyuma kwa urahisi. Lakini pia mfumo huu hapo imemaliza kugenerate hizo report form, ina publish, inatengeneza kwenye PDF. Haya, lakini pia mfumo huu unachakata matokeo na kutengeneza reports. Na ripoti ambazo zinatengenezwa kwenye mfumo huu ni ripoti hii ya general kama tuliotangulia kuiona hapo, lakini pia na report form. Hapa imekuletea message kwamba report form have been exported as PDF file in reports folder. Tutaiona hizo report form. Lakini pia kitu kingine, mwanafunzi akihama shule, mfumo unarahisisha, unahifadhi matokeo yake ya nyuma. Unaweza kuyapata matokeo ya mwanafunzi hata kama ameshahama, yale ya nyuma unayapata pale alipohamia kuendelea mbele, ndio matokeo yake hayatakuwepo. Lakini pia mfumo huu unatoa ripoti ambazo ni, unatengeneza ripoti ambazo ni live search report au runtime report ambazo hata kama ikitokea umefuta au mtoto amefuta wakati una generate, unaweza kuregenerate. Lakini pia mfumo una restrict data redundancy kwamba huwezi data hazijirudirudi, kwamba data ni unique.
Data ni unique. Lakini pia kwenye mfumo taarifa binafsi za mwanafunzi zinaingizwa mara moja tu. Baada ya hapo ni referencing tu. Mwanafunzi akisajiliwa form 1, tunapoenda form 2 hatumsajili upya, bali tunamuhamisha kutoka form 1 kwenda form 2. Hivyo ndo namna ambavyo mfumo huu unarahisisha, unawezesha. Na hapo utaona hapa kwenye student class level, nikienda hapa kwenye kuregister students year level, utaona hapa hii form inaniuliza, nikichagua mwaka wa masomo inaniuliza kwamba nataka labda kidato cha 4, inaniuliza from previous level au the first time level. Nikisema from previous level ina maana itavuta wanafunzi wote ambao walikuwa form 3 2023, walikuwa form 3 2023 itavuta wote, alafu wewe unawapeleka tu kwenye level ya form 4. Then mfumo huu pia unatengeneza ripoti ya matokeo ya wanafunzi pamoja na ripoti form za wanafunzi katika PDF format. Sasa hii ripoti ambayo ilikuwa inageneratiwa na mfumo huu utaikuta hapa kwenye folder la reports. Utaikuta hapa kwenye folder la reports. Hapa kwenye folder la reports utaona ile ripoti yako hapa ambayo inaonekana kama Form 3 Students 2024 Annual Examination Report Forms. Ukifungua hii inakuonyesha ripoti form. Hasa ripoti form ya mwanafunzi wa kwanza mpaka mwanafunzi wa 468. Unaona ni jinsi gani mfumo huu unarahisisha kazi sana. Yaani wewe kilichobaki hapa ni kuprinti na kwenda kusaini au kugonga muhuri wa shule. Unaweza kuona report form na muonekano wa report form huko kama hivi. Japo sasa kulingana na matakwa yako wewe muhusika na mtumiaji wa mfumo au muhitaji, tuta customize ili kuonyesha hii report form iwe vile unavyotaka wewe. Hii ni design tu ya awali, lakini tunaweza kuicustomize au kuitengeneza iwe na muonekano unaotaka wewe au include vitu ambavyo unataka wewe. Kwa mfano report form yetu hii inaonyesha jina la mwanafunzi hapa, jinsia, kidato, mkondo, muhula, mwaka, ufaulu wake, division hiyo, pointi ngapi, amekuwa ameshika nafasi ya ngapi katika wanafunzi wa ngapi. Lakini pia inaonyesha masomo, ufaulu wake kwenye kila somo, test alipata ngapi, mtihani akapata ngapi, average ilikuwa ngapi, grade ya hilo somo ilikuwa ngapi, lakini na position katika somo husika unaweza ukaona. Kwa hiyo na maana report form hii itakuonyesha nafasi ya mwanafunzi katika somo husika, amekuwa mwanafunzi wangapi katika somo hilo. Unaweza ukaona hapo report form hizo, report form ya kwanza mpaka ya mwisho. Then hapa wewe unaweza kuprint tu kama umeconnect na printer, una print peji 468. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hii kazi inakuwa rahisi ikifanywa na mfumo. Hivyo ndo namna ambavyo mfumo huu una operate, unarahisisha kazi, unakurahisishia kazi kwa kiwango kikubwa. Like, share na watu kadri uwezavyo, lakini subscribe kwenye channel hii. Hapa tumekupa introduction tu ya mfumo huu, lakini video inayofuata itakuonyesha step kwa step namna ambavyo unatumia mfumo huu. Mfumo huu katika wakati wa kutumia hauhitaji ujuzi wowote ule, kwa sababu ukifungua system unakutana na interface. Wewe unachotakiwa kukumbuka ni username na password yako. Then hizi button, hii inafanya nini, hii inafanya nini. Hayo maelekezo ambayo yatakuja kwenye video inayofuata itakuonyesha hatua kwa hatua, na kila button na kila kitu itakuonyesha namna ya kutumia. Huhitaji knowledge yoyote ile. Mfumo huu ni rahisi sana kutumia na kila kitu unakipata kwenye interface hapa. Uhitaji kujua sheet ipi imehifadhi nini. We kila kitu unachokitaka hapa unakivuta kwenye interface husika. Hata ukitaka kubadilisha username na password yako unaingia hapa, inakuonyesha ule login ni nani, unaingiza hapo, una change. Kila kitu unakipata hapa kwenye interface. Hivyo ndo namna mfumo huu unarahisisha kazi kwa kiwango kikubwa. Ni mfumo ambao sasa unatumika kama inavyoonekana hapa shule hii inavyoonekana hapa. Huu mfumo tayari unatumika na hata sample ya reports hizi unazoziona hapa ni really report, japo tume hide majina halisi ya wanafunzi kwa ajili ya kutunza siri, lakini mfumo huu unatumika tayari hapa, unatumika karibu sana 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 sana. Kama ni mwalimu, Mfumo huu utakurahisishia sana. Kama ni mwalimu wa darasa, uhitaji kuumiza kichwa kwenye uchakataji wa matokeo, mfumo huu utakurahisishia kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kama ni coordinator katika kidato husika, mfumo huu utakurahisishia kazi sana. Lakini pia kama ni academic staff, academic teacher, unaweza ukasuggest mfumo huu katika shule yako, ukawarahisishia walimu wako, ukarahisishia management zoezi hili la uchakataji wa matokeo. Karibu sana ENG Technology, kama inavyoonekana hapa logo. Karibu ENG Technology kwa mawasiliano, tutafute kwa namba kama inavyoonekana hapa kwenye huu mfumo au email hii, tuwasiliane. Usisahau kusubscribe ili kusudi video inayofuata ambayo itaonyesha step by step namna mfumo huu unavyo operate na namna unavyotumika, namna gani unavyowapasa wanafunzi kutoka kidato kimoja kwenda kidato kingine, tutaonyesha kwenye video inayofuata. Lakini namna gani ambavyo una compile matokeo ya test na matokeo ya exam, jinsi ambavyo una compile, namna gani una compile, tutaonyesha kwenye video inayofuata. Namna gani jinsi ilivyo rahisi kwamba ukiingiza matokeo ya mid term, ukaingiza matokeo ya mtihani wa mwezi wa sita mfano au wa 12, jinsi ambavyo mfumo huu unavuta matokeo haya, una compile kutengeneza annual report au terminal report. Vyote hivyo tutavionyesha katika video inayofuata. Karibu sana kusubscribe, karibu sana tukuhudumie. ENG Technology kwa mifumo rahisi, kwa mifumo ambayo inapatikana kwa bei nafuu sana. Karibu sana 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 sana.